Yes, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi ukipendacho cha Jicho la Tatu, ambacho tunazungumzia kuhusu vitu ambavyo viko kwenye jamii na tunavipeleka katika mtazamo wa namna nyingine. Ninayekuletea matangazo haya ninaitwa Fadi Fadhili kutoka Mbarali, Tanzania, na leo hii nataka tuzungumzie kitu kimoja kidogo sana. Tumeingia kwenye mwaka mwingine wa 2021. Nimeona wengi wakifurahia, wengi wakijivuna kwa sababu wamevuka mwaka, na imekuwa ni kawaida kwamba tunapovuka mwaka watu wanakuwa wanaweka malengo. Sasa malengo ndiyo tunaweka, lakini je, kwa namna gani au kwa ukubwa gani? Na nataka nikuambie tu kitu kidogo siku ya leo kwamba kuvuka mwaka mpya sio kitu cha kawaida, ndiyo, lakini pia mwaka mpya ni mtazamo, ni the way ambavyo wewe unajiwekea mtazamo. Umeingia mwaka 2021 leo, lakini kama hutabadilika utaendelea kubaki yule yule, eh? Kama hutachukua hatua ya kwenda kwenye hali nyingine ya kubadilika, utaendelea kuwa ni yule yule, kwa sababu mwaka mpya ni mtazamo. Maisha ya mwaka jana yataendelea kuwa vile vile, hayatabadilika kama hutabadilisha mtazamo. Siku hizi vijana wa mjini wanasema kwamba asubuhi ukiamka ni tarehe 1, jioni inapofika ni tarehe 31, yani mwisho wa mwezi. Ina maana siku moja ina mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi, kwa sababu ukianza kufikiria mpaka ifike tarehe 30 ambayo umeizoea wewe ya kupokea mshahara wako, sio leo mpaka ifike, na maana utasubiria mara 12 kwa mwaka, na mwisho wa siku utakuwa unateseka, unaumia. Sasa lazima ufike mahali sasa ujitambue kwamba ubadilishe mtazamo wa ndani, utu wako wa ndani ubadilike. Pale ambako unaona umaskini uanze kuona utajiri. Pale ambako ulikuwa unaona ni hasara uanze kuona faida. Pale ambako ulikuwa unaona huwezi uanze kuona unaweza. Kwa hiyo mwaka mpya ni mtazamo wako. Acha kusherehekea kiubagaubaga. Chukua hatua, chukua mazingira mengine ya kuweza kufanya vitu ambavyo vitaweza kukusaidia wewe kufika mahali. Yale uliokuwa unafanya mwaka jana yaliyokufelisha, achana nayo. Wale marafiki uliokuwa nao mwaka jana wakakufelisha, achana nao. Wale ambao ulikuwa nao miaka mingine walikuwa nakuvuta nyuma, achana nao, wateme. Chagua kusonga mbele, chagua kwenda kwenye mazingira mengine. Mwaka mpya ni mtazamo. Mwaka mpya sio kukesha na kufurahia. Mwaka mpya ni mtazamo. Badilisha mtazamo. Malengo mengine unaweza ukayaweka, lakini usipokubali kuacha baadhi ya tabia fulani fulani, huwezi kufika. Usipokubali kuacha baadhi ya vitu ambavyo vinakusababishia wewe kuwa na hatua chache mbele, hauwezi kufika. Kwa hiyo lazima ukubali kubadilika, lazima ukubali kuwa mtu mwingine, lazima ukubali kuishi maisha mengine. Ni hayo tu kwa leo. Naitwa Fadi Fadhili, mjukuu wa Mzee Ngolo. Salute. God bless you.
Mkalisimba TV, Mbarali Finest.